Niingie.
Fungua mlango nimesindika.
Asante sana. Uko wapi bwana?
Karibu.
Oh, anko. Ndio mwanangu huyo. Nipe habari yako.
Nzuri mjomba, karibu sana.
Za hapa.
Mbona umekuja na kiti tena hivi?
Unajua hiki kiti nimekikuta pale nje nikaona mtaibiwa vitu vyenu.
Kweli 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 basi.
Ndio bwana.
Karibu sana mjomba.
Asante sana. Ndio bwana, na hili begi ndio bwana.
Karibu mjomba. Usikae chini. Kaka kwenye kochi.
Kumbe ni kochi.
Kaka kwenye kochi mjomba. Na hii begi lako mjomba weka tu hapo.
Ndio bwana. Ndio, kunya magimbi yako.
Mama yangu huyo.
Ndio.
Yaani wewe kama nikikuona mjomba wangu namkumbuka mama yangu mzazi.
Swala la mama linaniumaga sana unaponiita.
Umeona eh?
Ndio bwana.
Yaani amekuwa mcheshi kama mama, kama dada.
Na wewe mwanangu umenawiri, umenenepa mwanangu.
Umeona?
Ndio bwana.
Karibu sana mjomba, karibu.
Nimepotea sana.
Pole sana.
Kumebadilika sana.
Samahani kidogo.
Hamna tatizo, mimi ni samahani.
Halo. Habari. Okay. Bwana, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini tafadhali. Kumbuka kwamba wewe ni ndugu yangu. Na tumejenga udugu ni muda mrefu sana. Tangu mwaka 2006. Na nikakukabidhi password zangu, kwamba password hizi hapa itusaidie katika maisha yetu mimi na wewe. Tunaishi kama ndugu. Ndugu yangu wewe wakuniibia mimi 700,000.
Du.
Yaani kisa kukupa password zangu. Acha pumbavu, 700,000 kitu gani ndugu yangu? Nina nyumba safi, na TV nzuri kwa raha zangu, naishi mahali pazuri. Wewe 700,000 itakupeleka wapi ndugu yangu? 700,000 mimi kwangu kama ni shilingi 2000, yaani 250 tu kwangu.
Wewe bwana.
Pumbavu wa maisha. Namwachia Mwenyezi Mungu, haina shida, yote maisha tu.
Aya.
Pumbavu. Wewe kula tu 700,000.
Kufuru.
Wewe kula tu 700,000, mimi nitamshtakia Mwenyezi Mungu, no problem.
Kazi acha.
Pumbavu.
Kufuru.
700,000.
Jamani. Ndio amekuibia 700,000.
700,000. Kisa tu kumpa nani password zangu.
Kwa hiyo amekuibia wewe na rafiki yake password.
Yaani katumia namba zangu za siri kutoa pesa katika nani. Yaani mjinga sana. Baba.
Kwa hiyo umemsamea 700,000.
Ya, mjinga tu. Ananiibia kwa njia ya mtandao bwana.
Jamani mnaishi sana.
Kwani kumpa password zangu ilishakuwa balaa duniani.
Kwa hiyo amekuibia 700,000.
Kashatumia kashamaliza.
Kwa hiyo umemwachia.
Wiki mbili.
Jamani wanaishi sana mjini.
Ndio baba, haya habari za nyumbani.
Ndio bwana. Habari za nyumbani nzuri, wanakusalimia sana kwa kweli. Na mimi nilikuwa nimekukumbuka sana.
Ndio ndio. Kwa sasa tusiongee sana nikakuchosha mjomba.
Bonge la jumba, bonge la jumba.
Maisha haya mjomba wangu. Nisikuchoshe sana mjomba wangu.
Ndio bwana.
Nikuelekeze kwanza sehemu ya kupumzika ukabadilishe na nguo mjomba wangu. Yaani wewe ndio mamangu mzazi.
Sawa sawa.
Marehemu.
Kwa mimi ni mama yako.
Ndio maana yake. Yaani wewe sawa na mamangu mzazi.
Asante.
Ndio maana yake.
Asante.
Maana mama yangu na wewe umezaliwa tu mmoja baba mmoja.
Ndio.
Japo mdogo lakini una hekima na busara.
Ndio mimi mama yako mzazi.
Umeona?
Haina shida.
Haya mjomba, twende ukapumzike.
Ndio bwana. Kwa hiyo nikafanya mambo kila kitu, nikaoge na nini.
Ukaoge ukabadilishe nguo mjomba wangu safi kabisa.
Basi nigee kanda mbili.
Kandamiza nini mjomba? Hapana, hapa safi, hatuko Uswahilini hapa. Kila kitu kinga chooni huko marumaru nini kila kitu.
Kwa unaoga humo humo.
Yaani kila kitu.
Ndio bwana.
Tiles nini kama
Alafu wanko kuna jambo moja.
Lipi tena?
Unajua wewe ni mwanangu, lazima nikwambie ukweli.
Ni kweli pamoja mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo, lakini wewe nakuheshimu kama mamangu mzazi.
Hivi kwa nini unajua tabia ulioifanya kijijini ulivyoharibu?
Tabia gani?
Unakumbuka viba nazi za watu wewe?
Hayo mambo yaliyopita bwana, wewe achana naye bwana, tugange yajayo.
Hata hii nyumba umejenga na nazi za watu.
Haiwezekani, impossible. Hii ni juhudi zangu tu mjomba.
Ni juhudi zako.
Mjomba wangu, ni juhudi tu zangu mwenyewe katika mishemishe ya Dar es Salaam, unajua.
Basi tuyaache. Ndiyo bwana.
Mjomba bwana.
Alafu na ili dude nililikuta sehemu ya sheli wanajazia mafuta.
Na wewe achaga ushamba na wewe.
Ni nini?
Twende kifiza hiyo.
Nilifuliza hiyo.
Una wazimu.